Na taarifa kwa umma na anayetajwa ni Pedro. Hili limekaje?
Mimi kwanza nilivyoona ile posti ya ile arrangement ya nini ya ile kikao katika meeting room, kwanza nilistaajabu kwa sababu Yanga wameandaa kama Simba wanavyoandaa, yani kama bodi, kama bodi.
Vikao. Kawaida ile kama bodi ile ya kikao.
Sasa Yanga hawana bodi, si umeelewa? Yanga hawana bodi. Hilo walitakiwa tu wakae hata kwenye majamvi au viti vya kawaida wajadili tu vitu vya kawaida, lakini wameweka kama mtindo wa bodi.
Jadili. Sawa.
Sasa sijui kama na wao wana nini, wana bodi, kwa sababu uwekezaji bado ndani ya Yanga, uwekezaji bado na wana ile structure nini, structure bodi. Lakini kikubwa mimi nilichowakumbusha tu, umenielewa bwana, nilichowakumbusha kwamba wakae vikao, lakini watambue dirisha limeshafanya nini, limeshafungwa. Kwa hiyo uwezo ukajadili kitu chochote. Kocha ukiamua kumfukuza muda wote tu, mnakaa watu wawili watatu, aliyemleta basi anampa nini, anavunja kandarasi, si umeelewa? Kwa hiyo kile kikao kile sio cha kujenga, kile kikao ndo kinaendelea kuzidi kubomoa ndani ya Simba, serious kabisa, kwa sababu sasa hivi hapa nilikuwa naingia naangalia, ina maana ameitwa kocha wa makipa, ameitwa kocha wa viungo, ameitwa na kocha mkuu.
Hiki kikao.
Hilo ndo benchi la ufundi limeitwa katika kile kikao, si umeelewa? Unaenda kujadili nini? Kwa sababu ukiwaita hawa watu wa ufundi it means labda dirisha lipo wazi au dirisha limebakia siku tatu nne, anaenda kuwapa ripoti ya timu kwamba bwana hapa atolewe nani aingie nani. Sasa hivi dirisha limeshafungwa, tunasubiria dirisha la msimu unaofuata, dirisha kubwa. Sasa hivi unaenda kudiscuss nini? Unaenda kupeleka ripoti ya nini? Tafsiri yake huyu anaenda kufukuzwa, yule atoke.
Pedro.
Yaani leo ninakwambia kile kikao leo, sijui kama atatoka salama yule mzee wa watu.
Eh?
Umeelewa?
Huyu Pedro?
Atoki leo. Lakini kikubwa ndio maana nikakwambia kile kikao ile ni destructive meeting, sio constructive meeting. Kile ni destructive meeting. Si umeelewa?
Nakuelewa?
Kwa sababu timu unaiona kabisa timu imeshachoka. Si umeelewa?
Sawa.
Labda kile kikao wangewaita wachezaji, waongee na wachezaji, shida ni nini? Mbona mnaonekana kama mmechoka? Kikao kile kilikuwa kinamhusu yule nani? Emmanuel nani? Nani?
Mwanengo.
Mwanengo. Ndio kikao kile kilikuwa kinamhusu. Kakosa goli ndani ya sita. Kikao kile kilikuwa kinamhusu Pacome Zouzoua. Kakosa goli ndani ya boksi.
Allan Okello.
Allan Okello ndani ya boksi. Wale ndio kile kikao litakuwa waitwe, sio mwalimu. Yule mwalimu anamuonea. Si umeelewa?
Sawa.
Kila siku namwambia mdogo wangu official mume. Kila siku namwambia mdogo wangu Kezenga, mnamuonea huyu mwalimu.
Ana makosa.
Ana makosa.
Sawa.
Mwalimu sasa hivi timu ina majeruhi watano. Tena hao watano wanatoka kwenye kikosi mama cha Yanga cha first 11.
Sawa.
Leo unamkosa Job. Unamkosa Baka. Unamkosa Deb. Unamkosa nani Dube. Unamkosa Mzize.
Boka.
Unamkosa Shadrack Boka. Wachezaji sita ambao ni regular starter wa Yanga. Hivi hapa mwalimu anakosa gani hapa? Twende kwa mfano Man City ilishawatokea hii msimu wa mwaka jana Liverpool anachukua ubingwa. Si umeelewa? Twende kwa Mikel Arteta ilishamtokea kina Van Bissaka wote wakawa wanaumwa. Si umeelewa?
Nakuelewa?
Wote kina Idrissa Gana Gueye wote wanaumwa. Umeelewa? Arsenal akapoteza. Alianza vizuri tu lakini baada ya kupata majeruhi ya wachezaji watano katika regular starter katika ile first 11 ya timu ya Arsenal, Arsenal ikapotea, Liverpool akaja akapita na ubingwa.
Sawa.
Sawa. Man City nayo kimemkuta hivyo hivyo, De Bruyne mgonjwa, Bernardo Silva mgonjwa, Gundogan mgonjwa. Unachezaje? Si umeelewa?
Kuelewa?
Unachezaje? Umesikia hao makocha walilaumiwa? Kwa sababu kitu kinaonekana live kilichosababisha timu ipotee mpaka sasa hivi. Yanga ana majeruhi sita ya regular starter player.
Sio wamesajili wachezaji lakini kwa nini wategemee wachezaji
Sasa walitakiwa viongozi. Kile kikao kilitakiwa cha viongozi. Tena engineer alitakiwa asikae kwenye kiti pale.
Eh?
Pale anatakiwa yeye ndo ajadiliwe.
Huyu Hersi.
Ehe, kamati iliyofanya usajili ndio ilikuwa inatakiwa ijadiliwe mule ndani, sio kocha.
Aha.
Yaani kamati ya usajili ya Yanga ndio ilitakiwa ijadiliwe. Tena walitakiwa waijadili kabla ya dirisha dogo kufungwa, kwa sababu wachezaji saba walioingia ndani ya Yanga. Leo nikikuuliza Ndoboeli yupo?
Hayupo.
Nikikuuliza Kouma yuko wapi?
Hayupo.
Nikikuuliza Doumbia yuko wapi? Celestine Ecua yuko wapi? Sijui umeelewa?
Wote hali tete.
Wote ni hali tete. Yaani wachezaji wa takribani sita wote wamefanya nini? Wamefeli. Kwa hiyo kamati ile ilitakiwa iwajadili hawa waliofanya usajili ni kina nani?
Wakina Hersi.
Ina maana Hersi kama yeye hakufanya usajili, kuna kamati aliiteua ifanye usajili. Alitakiwa kile kikao kidiscuss watu waliofanya usajili.
Lakini sio mwite.
Twende kwenye dirisha dogo.
Dirisha dogo pale ameletwa mtu anaitwa nani, Buba. Buba sisi kikwetu Wandengereko, Buba. Ukiambiwa Buba manake ni mtu ambaye amefanya mambo mahovu, mambo machafu. Umetuletea tapeli, kaja kula hela za bure za Yanga, hela za wananchi.
Huyu Buba.
Huyu Buba anafanya nini sasa?
Ni tapeli.
Kama aliletwa kuja kuziba maboresho, manake Buba ukimtoa Nduboeli, bora ungemwacha Nduboeli. Ukimtoa Nduboeli nafasi yake imezibwa na Buba. Yuko wapi?
Benchi.
Yuko benchi, si ndio? Kashindwa kucheza. Juzi anaingizwa dakika 87. Lakini angalia dirisha dogo la Simba leo. Ametoka Jean Charles Ahoua, kaletwa nani? Kaletwa Haura. Anaondoka Joshua Mutale, kaletwa Libe Segwe. Si umeelewa?
Kuelewa?
Ameondoka hapa nani? Huyu nani?
Dese Mukwala.
Nani? Dese Mukwala. Umeelewa? Lakini tayari pale una Jonathan Sowah, alafu una nani? Una mwalimu. Si umeelewa?
Kuelewa?
Kuna mtu anaitwa Luemba ndo kaingia pale, ana uwezo wa kucheza mpaka namba 9. Na tumeona shughuli yake anavyoifanya. Jobu leo yuko majeruhi kwa sababu ya Luemba. Chuma kikalimoto kile. Yaani ukiweka mguu anaweka mguu. Yaani ukiweka kichwa anaweka kichwa. Umeelewa? Hizi ndio sajili zinazotakiwa zifanyike. Umeelewa? Leo angalia upande wa kushoto. Kibabage ameingia. Kibabage tayari ana impact ndani ya nini? Ndani ya timu. Kwa hiyo wachezaji wa Simba wote walioingia dirisha dogo, Aura ana goli 3 si 4 na assist za kumwaga. Ribe Segwe ana goli 2 ana assist 4. Si umeelewa? Hao nani huyu nani? Loemba ana assist 2. Umeelewa? Ukija Chaba ana assist 2 ana goli 1. Si umeelewa? Ukija golikipa huko ana clean sheet 5 sasa hivi kacheza mechi 6. Si umeelewa? Ukija Kibabage ana assist 3 mpaka sasa hivi. Mpaka anamsababisha msemaji wa timu ya upande wa upinzani anaweweseka. Kamuitia press. Ukimwona mchezaji anaitiwa press na msemaji wa timu kubwa kama ya Yanga, unajua huyo mchezaji sio mchezaji wa kawaida. Kibabage alikaa halali usingizi kwa kumdiscuss Kibabage.
Hatari kweli. Kumbe
kamuitia press, yani kaita waandishi wa habari kwa kuongea habari za Kibabage. Wewe Kibabage ana matatu. Sijui Kibabage sijui kafanyaje. Kijana anajitutumua. Kwetu alikuwa apigi cross, kule sasa hivi anapiga cross. Umeona?
Sahi.
Kwa hiyo tafsiri yake wachezaji wote walioingia dirisha dogo ndani ya Simba wana impact. Na impact yao tumeiona hata kimataifa. Tulikuwa hatuna pointi hata moja. Baada ya kuja wao tumepata pointi 5. Hivi tungeanza mfano T makundi yanaanza. Sasa hizi tungekuwa tunazungumzia tuko nusu finali, maana robo finali tumeziona jinsi wewe zilivyocheza.
Sahi.
Experience di Tunis amemtoa National. Sasa hivi yuko nusu finali. Tafsiri yake nafasi ya Experience di Tunis tungeichukua sisi.
Nyama.
Si umeelewa?
Sahi.
Kwa hiyo wana impact.
Kwa hiyo vikao Jangwani huko,
Vikao vya Jangwani leo ni kujadili mikataba yule bwana. Na ndio maana niliwaambia hawa bwana dogo. Official mume nilimwambia Bwana Silva. Yaani yule kocha hawawezi kumfukuza kwa sababu yule kocha mkataba wake ni mzito. Mpaka ukiona mkataba uvunjwe, mpaka watu wakae kikao cha bodi. Mimi ninachojua kikao cha bodi kinakaa kinajadili dirisha kubwa, dirisha dogo, vikao viwili. Ukiona kikao kinaitishwa katikati ya ligi, tafsiri yake huyu mwalimu na wamemuita pale. Maana pale kuna makubaliano ya pande hizo. Na Manara jana aliposti.
Alisema.
Manara alisemaje? Nitashukuru sana nikiona makubaliano ya pande mbili yameafikiwa. Yule leo hatoki. Ndio maana nikakwambia kwenye kile kikao leo hatoki. Kwa hiyo pale wanaenda kujadili yule bwana. Kama kipindi kile kazi walikuwa wamtaki lakini ilishindikana. Sawa, kwa sababu ya mkataba wake ni mkubwa, pesa inayotakiwa kuvunja mkataba ni nyingi na Yanga hawana pesa. Utoe pesa uvunje mkataba, alafu utoe pesa ulete mwalimu mwingine. Kazi ikashindikana, wakamuomba, bwana tunaomba uendelee kuchukua mshahara wako ule ule, lakini wewe uwe mwalimu msaidizi, tunaleta mwalimu mwingine. Kazi akawakubalia, lakini yule kwa sababu ni Mswahili, mtu mweusi, lakini mzungu akubali. Sasa wewe leo utamwambia yule Pedro awe mwalimu msaidizi alafu umletee mwalimu mwingine basi.
Kitu ambacho hakiwezi.
Kwa hiyo lazima avunje mkataba. Sasa kwa sababu haya mambo ni mazito, ndio wameitisha nini? Wameitisha kikao cha bodi yao kumjadili nini? Kujadili ile nini? Ile mikataba. Na ninakwambia, yani leo hatumalizi siku. Lazima utasikia taarifa kwa umma.